Naomba nisamehe. Mama, naomba nisamehe. Mama, mama, nisamehe mama. Sijafanya kitu chochote mama. Mama, sikukusudia mama yangu. Naomba nisamehe mama. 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 Jamani. Mama. Jamani. Mama. Mama. Sasa namuona mama hapa jamani.
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tu wanaoamini ndio ambao wanatupiga chini.
Yaani leo staili ya Samuel Batumpa inamhusu. Samuel Batumpa ndo inamfaa, inamhusu.
Mjumbe. Vipi? Unakuwa hapa? Umeingiaje?
Mimi yani kwenye kila chumba kwenye nyumba yangu na ufunguo huu mmoja kwa ajili ya emergency. Kwa ndio usijali, ndio hivyo nimeingia.
Una funguo?
Yani utaratibu wangu mimi, yani kwenye nyumba yangu kila chumba kimoja lazima niwe na ufunguo mmoja kwa ajili ya emergency. Kwa hiyo kuna muda napitia kwenye vyumba vyote naangalia watu wangu wapangaji wangu wamelalaje. Kwa kuna milalo mingi siku hizi, style ziko nyingi. Ila mimi napenda sana tualale style ya Z. Kwa hiyo maana nimekuja kuangalia wewe umelala style gani? Alafu umenishtua sana ukuta umelala na nguo. Naje na nguo. Mimi ningependa ningefurahi ningekuta umelala kama ulivyozaliwa. Ndio vizuri unajiachia tu. Lakini hayo yote usijali. Mimi ninakuja hapa mimi bwana, kesho nasafiri kidogo kikazi. Asubuhi mapema sana naondoka. Ila mida usiku usiku jioni nitarudi. Lakini vitu vyote vya mapishi mapishi, mapokopoko manjani nitakuachia jikoni pale. Wewe ukifika tu utavikuta, usiwe na wasiwasi, sawa? Utapika ni utatoa, sawa? Mimi natoka kidogo. Kwa hiyo usiwe na shida yoyote, usiwaze wala usiogope. Sawa? Ni jambo tu la kawaida. Si ushanielewa? Wewe usijali. Sasa nimeona kukufuata yani asubuhi, unajua kuanzia alfajiri saa 11 ndio usingizi unakuwa mtamu, mtu ndo unalala unaota njozi zote nzuri nzuri. Sasa nikaona kwa nini kusumbue? Na mtu umelala, umerelax. Ndio maana nimeamua kuja saa hizi usiku nikuage. Au kuna ubaya? Mimi sina lingine hilo tu la kukuaga. Sina hata lingine. Haki Mungu nakwambia. Sina hata lingine.
Ni sawa mjumbe, lakini mimi najiuliza imewezekana vipi eh? Yaani umeweza kuingia chumba ambacho amelala mwanamke, ungekuta nimelala vibaya.
Kama ungekuta umelala vibaya ningekuweka tu vizuri. Hakuna shida.
Lakini kuna kitu ambacho kilinikuta leo, yani moyo wangu unaniuma. Yani nimekuwa kama nani Misri hawa. Wanaongoza wao goli 2. Wamekuja kusawazishiwa, wamefungwa wao, wametolewa kwenye mashindano. Yaani mimi nimempiga chenga golikipa, nibaki mimi na goli, nimeenda kutoa mpira nje, ndio kilichonikuta leo. Mimi naomba siongee sana, ila wewe usijali, kuwa na amani. Wazungu wasema relax. Na nikutakie usiku mwema. Sawa eh?
Mm.
Yeah.
Karibu mama, nikusaidie nini?
Nimehangaika sana kukutafuta, hatimaye nimeletwa hapa. Nashukuru sana. Awali ya yote nikupe taarifa ya kifo. Adela amefariki, lakini kabla hajafariki aliniachia maagizo. Ni huyu mtoto wake aliniomba sana na kunisisitiza nikuletee ili uilie damu yako.
Wewe ni nani hasa?
Mimi ni jirani yake wa karibu na nilimpokea kipindi anahamia mtaani kwetu.
Kama Adela kafariki, ni kwa nini uniletee wewe huyo mtoto wakati bibi yake yupo? Na nitathibitisha vipi kama huyo mtoto ni wa Adela?
Mama Adela hajaonekana muda mrefu sana, na hata huko aliko sidhani kama anafahamu kwamba mwanae Adela hayuko duniani. Na ushahidi kuhusu Adela ni huu hapa. Naomba mchukue mwanao.
Pole pole pole. Halo? Unasema? Sawa, nakuja sasa hivi.
Sikutarajia kama Twizy angelipokea hili jambo kwa haraka kiasi hiki. Ama kweli wewe ni mwigizaji mzuri.
Tunda, maisha sio rahisi kama unavyodhani. Kuna wakati ni bora upite njia yenye moto ili mipango ikamilike. Haijalishi utaungua kiasi gani.
Ni kweli unachokizungumza dada.
Na kusisitiza kwa mara nyingine, mpaka pale tutakapokamilisha mpango.
Sawa dada, nimekuelewa. Kuhusu hilo usijali kabisa. Lakini si unajua nimetoka nyumbani kwa haraka. Kwa acha nirudi, tutawasiliana.
Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya.
Kwanza Mr. Twizy, hupaswi kabisa kuwa na wasiwasi na wala hutakiwi habari hii kukushtua, kwa sababu hili jambo ni jambo la kawaida sana. Ni kweli kabisa kwamba nyumbani kwako yamefanyika mauaji, lakini mauaji haya inaonyesha kwamba sio ya muda mrefu, ni ya muda hivi karibuni, na kwa sasa polisi wapo katika hatua ya kufanya upelelezi wa kina katika ile nyumba. Kwanza kabisa wanataka kujua mtu huyu aliuawaje. Kwa maelezo ya Lina, inaonekana huyu mtu amezikiwa mule mule ndani. Kwa hiyo mimi nimekupa hizi taarifa kwa ajili moja tu, kwamba unaweza ukapigiwa simu watu wakahitaji ushirikiano wako, labda askari au serikali ya mtaa au wapi. Kwa hiyo nilitaka tu isikushtue. Yeah.
Afadhali. Unajua ulivyozungumzia mauaji nikajiona kama labda mimi naweza nikahusishwa kwa namna moja au jingine. Lakini kwa sababu ni mauaji ambayo yamefanyika kwa hizi siku za hapa karibuni na tayari mmeshalifanyia upelelezi, hapo kidogo nafsi yangu inaweza ikatulia.
Dada, mtoto anaendeleaje?
Nilikuamini sana. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa nini dada?
Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi? Umeondoka hujaaga, hujafanya maandalizi yoyote ya chakula. Unamaanisha nini?
Kuhusishwa ni kitu kigumu sana Mr. Twizy, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakulinda. Kwa sababu kitu cha kwanza, haujakaa kwenye ile nyumba kwa muda mrefu, na kwa bahati nzuri ripoti yako iko kwenye mikono ya kisheria kwamba ile nyumba ulizulumiwa kwa muda mrefu. Lakini jambo la pili, upelelezi umekamilika kwa 95% kwamba nyuki ndio jangili na mtu mhalifu na hatari sana. Kwa hiyo kupitia vitu hivi viwili, maana yake wewe uko salama. Kwa hiyo kwanza usiwe na wasiwasi, hata ukipigiwa simu muda huu na polisi, wewe pokea na wasikilize watachokisema. Unajua kuna kitu kimoja, polisi sisi tunafanya kazi zetu kwa umakini mkubwa. Ndio maana tulimpandikiza Lina mule ndani ili aweze kutupa details kama hizi. Kwa hiyo katika kuishi kwake amegundua mambo mengi na alikuwemo na hilo. Nadhani kwa sasa process iliyobaki ni kwenda kumkamata tu basi, hakuna kitu kingine.
Changamoto zimekuwa ni nyingi sana. Unajua hata nyumbani nilikotoka, sijui ni kwa nini, yani imekuwa likitoka hili linafuata hili, likiisha hili linafuata lile.
Mr. Twizy, matatizo huwa hayaishi. Matatizo yapo kila siku. Kikubwa tuwe na tabia tu ya sisi kutatua matatizo yetu kwa hatua. Yaani tunatatua hili likiisha, tunadili tena na hili likiisha, tunadili na hili. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa tu focus na hili tatizo.
Sawa, nashukuru sana kwa taarifa.
Au siku hizi tumewekeana zamu humu ndani. Wewe ukipika mchana mimi napika usiku, si ndio? Kwa nini umeondoka hujafanya maandalizi yoyote ya chakula na unajua sasa hivi majukumu yameongezeka?
Hapana dada, Naomba nisamehe, naahidi haitajirudia tena.
Chukua hela ukaemee vitu kabla giza halijaingia.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Mungu huyu anapenda kumchukua mtu ambaye mnaipenda, anamwacha mtu usiyependa. Asa hapa si bora angemchukua tu bosi Sauda. Tunda, vipi kuhusu jibu langu? Nishakwambia kuwa mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Moyo wangu umesama kwako, yaani moyo wangu umetulia kwako wewe. Naomba unikubalie Tunda.
Alafu we Masai, hivi unajua kama mimi nakuheshimu? Huko ambako unataka kufika, nitakuvunjia heshima.
Mimi niko tayari kwa lolote Tunda. Nsi kufia kwenye kidonda ndo halali yake. Na ninachokueleza, simu moja tu ikipiga nyumbani, utapata ng'ombe, utapata mbuzi. Naomba unikubalie Tunda. Eh? Na kwa rangi yako hii utashangaa pale nyumbani wote wanakusobokea.
Hebu acha kuhangaika na mistari yako ya darasa la pili. Hivi wewe ukijiangalia una hadhi ya kuwa na mimi? Sitaki usumbufu wako Masai. Nilishakwambia ukiendelea kunisumbua nitaenda kumwambia kaka.
Ah, mambo ya mimi na wewe tena unataka kumweleza bosi? Eh? Hebu jiongeze bwana, unajua wewe ni mtu mzima. Sisi watu tumekaa hapa ni watu wazima. Jiongeze bwana, isimwambie bosi bwana. Eh? Tunda.
Utajua mwenyewe.
Tunda. Ananiona mimi mpumbavu. Mtu kumweleza ukweli wangu, hisia zangu, ananifanya mimi kama chizi. Eh? Anajikuta eti rangi yake. Kwanza mimi sipendi, sifagilii rangi nyeupe hizi. Mimi na rangi zangu nyeusi. Eti nataka nimusitiri, anaanza kunani. Ungekuwa wewe kama mtu ambaye msuli, wewe ungekuja kufanya kazi ya ndani humu? Eh? Ingekuwa mtu wa maana wewe ungekuja kufagia humu ndani, ungefanya kazi ya ndani humu. Sina kuona pale kila siku nafagia fagia tu najifagilisha mpaka chumbani kwangu nakuja najifagilisha. Ndo najikuta msuli. Mshesi nini?
We Amanda, mbona unamshangaa mtoto kiasi hicho?
Mama, unasema huyu mtoto wa baba?
Ndiyo, huyu mtoto ni wa baba kabisa, yaani ni ndugu yako.
Hapana, huyu sio mtoto wa baba.
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tu wanaoamini Ndio ambao wanatupiga chini, siri zao mioyoni ni mbaya. Ha, ha, ha. Wengine ni ndani ya familia zetu, lakini ndio maadui zetu, wanatamani tufe, wachukue mali zetu. Ubaya ndio hatuwezi kuwafahamu kwa macho yetu. Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye, ndio unayecheka naye, siri unashare naye. Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye, ndio unayecheka naye, siri unashare naye.